What's up, everybody? Yeah, kama vile mnajua, this is Manasseh 3D. This is Manasseh 3D. Yeah. By now naongea nikiwa I sound fine, but I'm not 100%. So right now tunaongea naenda nasafiri. Naenda Rwanda. For those who have been interested in knowing Rwanda, wenye walikuwa wanataka kujua Rwanda, kwa hizi siku mbili niko hapo. I will try my best. Sa.
Rada rada sana. Papilo, papilo. Mimi niko rada rada sana. Now it's hapa ndio Laikipia, I think. Kikopey Chemistry. Ah, tumefika Laikipia. Laikipia, Laikipia. Hotel Josmark. Ah, watu wenye mlitembea Western muniambie, mnapitanga hapa. Sasa muniambie hapa ni wapi? Wenye walisema walienda mbali, hapa ni wapi? Hapa ni wapi? Anyway, now yeah, kitu yenye naweza ambia, anything you are passing through, you just need to just accept what is in your way. Accept what is coming to you, what have come to you, because vitu zote ni mpango wa God. Mtu akikuona ukiteseka, akikuuliza ni nini mbaya, mwambie ni God manze, sio kwa uzuri pekee. So hapa tumefika ni Laikipia ndio I think. Ai, lakini sijui, I think huko ni tunaendelea kufika Naivasha. Saa hii ni 7 7 something. Tumefika Nairobi, gari imeamka kitu saa 11 karibu 6. So tuko pamoja sasa, tuko tunaelekea Western, Huko Bungoma. Yeah. Anyway, what I want you to know is hiyo kamda kidogo, hiyo katime kidogo that I will be staying in Kigali or in Rwanda, nitaenda na mjue hiyo time yenye nikifanya content, I will not be a Rwandan, I will be just a Kenyan. Ndio sasa muone vile huko Rwanda wa Kenya ama anyone from outside of the country anatreatiwa vizuri ama vibaya vibaya na mtu wa huko. Yes.
So hapa sijui ni wapi, but I am going to ask. Narok Line Express. Oh. Hapa kama sio Naivasha ni Nakuru ama Narok. Sijui. So hapa ni stop ya kwanza, unasimama unabuy kitu yenye unataka ama unaenda kwa choo. Ndio stop ya kwanza. Hapa Naivasha. Hey, Naivasha kweli. Ni kama nimemdanganya. So I don't know what I will buy. Hey guys, biashara za huku hakuna mchezo. Nimeingia na kachuani, nimekosa kitu ya kubuy. Smoky 60. Samosa 60. So hapa wanadhani wanauzia wazungu. Sisi ni nani? Sisi ni wale tuliochanganyikiwa. Wacha nirudi kwa gari. Excuse.
Fisika.
Hapa nimeambiwa ni Naivasha. Does not have light. Sasa kama utakuja huku ukiona hii kitu hapa, ujue umefika Naivasha, karibu Nakuru. This is the place for nyama choma and restaurant, breakfast, soft drinks, fast foods and snacks. Welcome Delight Foods. Supermarkets 24 hours. Yeah, hiyo ni signboard inasoma. But let me tell you, hapa soda Predator, okay, Predator ni 100. Ai. Wewe ukijua sasa utahitaji kitu kama una pesa ama kama we ni economist kama mimi, just come kama umejipanga, utoke Nairobi, hata sio Nairobi, toka mtaa kwako kwenyu, juu hata huko kwenye unachukulia gari bado still wanajua tu we ni sonko, unatembea tu na mado ama wanadhani uko na madollars. So hapo lazima ujipange before. You have to jipanga yourself before ukuje. So there, kule mbele, sijui kama mnaona huko, huko mbele ni Nakuru. Tuko karibu kufika Nakuru. So by now it's sasa ni 7:40, tumetoka Nairobi kitu 5 karibu 6. So tumejaribu kama tumefika Naivasha hii masaa, most of the time inakuanga sijui 4 hours kitu kama hiyo. So tumefika mapema, tumejaribu. So let me stop recording cause gari iko karibu kuamka. Mi sijanunua kitu cause sina hiyo pesa, siwezi nunua Predator na mtaa yangu ni 65 70 ukigongwa. Sasa 100 si hapo ni kunyongwa, sio kugongwa.